Yaani nyinyi mlikuwa mnafanya nini pale?
Tulikuwa tunamsubiri mtu pale.
Yaani kabisa huu muda wa shule na wenzenu wako darasani wanasoma. Alafu eti wanafunzi wako hivi, nyinyi mna akili timamu kweli nyinyi? Yaani kwa huu ujinga ambao leo mmeufanya mtakuja kujutia katika maisha yenu yote, washenzi wakubwa. Yaani nyinyi wenzenu mwaona hapo darasani wanasoma. Alafu ni wanafunzi wa form 3. Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini? Nyie si mwaka tu hapo unapinduka, nyie ndo mnakuwa form 4. Sasa kwa nini yani mnakuwa wajinga, wanafunzi wajinga wajinga? Mnajielewa kweli? Au mnataka kuwa kama kaka zenu hapa shule form 4 ambao hawajielewi? Yaani hili jasho leo lazima mulilipie, washenzi wakubwa. Nyie venye mna akili timamu kweli? Mnashangaa nini? Sasa ole wako hiki mlichokiona nikisikie hapa shule, iwe kwa walimu au kwa wanafunzi wenzenu, mtajutia. Yaani mtapoteza kabisa uwepo wenu wa kuwepo hapa shule na mtajutia. Sijui mmenielewa? Haya, ondokeni hapa.
Hivi Mwalimu Raji, lile jibu ulionipa siku ile ulikuwa serious au ulikuwa unatania?
Nilikuwa serious kwa sababu sikuona haja ya kuchanganya mapenzi na kazi.
Lakini mimi nakupenda.
Najua, lakini haina sababu, kwa sababu obviously inakuwaga mtu ambaye anachanganya kazi na mapenzi, mwisho wa siku lazima aingie hatiani tu na apoteze kazi ambayo anayo, na ndio maana sikutaka tufikie huko. Uhusiano ambao uliopo hapa baina ya mwalimu na mwalimu mwenzake nadhani unatosha kuliko kuchanganya kazi na mapenzi tukiwa kwenye majukumu ambayo tunayafanya. Hivyo hakuna sababu,
Mimi naamini kuweka sijui kazi rehani sijui nini, yote yanasababishwa baada ya kila mtu kujua mahusiano yetu. Kwani hatuwezi kudate bila mtu yoyote kujua?
tuishie hapo tu, kwa sababu dhahiri shairi tutapoteza kazi ambayo tunaifanya.
Lakini kwani ni hiyo tu kuhusu kazi au mimi nina kasoro? Basi niambie kama na kasoro.
Hauna kasoro yoyote, ila maisha yangu yote yanaangalia ajira yangu ambayo ninaipata hapa shule. Hivyo unaona kabisa kuwa kibarua kitaota nyasi. Hivyo bora tu tuishi kama mwalimu na mwalimu mwenzake, mambo mengine yaendelee. Nadhani majibu niliyokujibu yanatosha.
Mwalimu Raji.
Mwalimu Baraka, naona ni muda sasa umepita toka utoke kusahihisha mitihani ya moko, na hapa shuleni kuna huyu mwalimu mgeni amekuja, sijui umeshakutana naye?
Naam. Ndio. Kuna mwalimu nimekuta kuna watu wa kike getini kavaa koti jeusi, ndo huyo?
Huyo huyo. Sasa huyo mwalimu mienendo yake sio mizuri kabisa hapa shuleni, kwa sababu kuna mambo anayafanya yapo kinyume kabisa na maadili ya shule. Mpaka sasa nimeshaletewa kesi zake nyingi sana na wanafunzi. Kuna baadhi anasema anawatongoza na wengine, yani mambo yake ni mengi sana. Sasa Mimi nimeona hili swala nilifikishe kwa mkuu. Sijui wewe unalionaje?
Lakini mwalimu, una ushahidi wa kutosha?
Sina ushahidi wa kutosha, lakini ndio nipo kwenye harakati za kulifuatilia hilo kwa sababu nataka kulifikisha hili swala kwa mkuu. Sijui wewe unalionaje?
Unajua kwamba hawa walimu vijana hii ni nje ya maadili. Kwanza ana muda gani tangu amefika shuleni hapa?
Unafikiri hata ana muda sasa? Hana muda kabisa, ni wiki 2 tu, lakini mambo anayofanya utasema amekaa mwaka mzima.
Mimi nadhani hili jambo ni kubwa sana. Nadhani tungefanya ushahidi wa kutosha ili tuweze kuonana na mwalimu mkuu, tufikishe hili jambo.
Mimi nashukuru mwalimu kwa kuwa na wewe umeamua kuungana na mimi katika kulifuatilia hili swala, kwa sababu mimi sipo tayari kabisa kuona shule yangu yani mambo yanaenda ovyo ovyo, wanafunzi wanaharibika, na mimi nikalifumbia macho hilo swala.
Yeah.
Kwa mwalimu, mimi nashukuru, nahisi tutakuwa pamoja.
Basi mwalimu wa nidhamu, tutashirikiana katika hili swala. Mimi nakuunga mkono. Nadhani kuanzia sasa hivi tutaweza kumfuatilia mwalimu polepole tujue mienendo yake na kaaje.
Mimi nashukuru mwalimu kwa kuwa na wewe umeamua kuungana na mimi katika kulifuatilia hili swala, kwa sababu mimi sipo tayari kabisa kuona shule yangu mambo yanaenda ovyo na mimi nikafumbia macho. Mimi nikiwa kama mwalimu wa nidhamu nitalifuatilia hili kwa kuwa na wewe umesema tutajumuika pamoja, ni jambo jema.
Basi tutashirikiana, sisi ni walimu, tuko pamoja mwalimu.
Sawa mwalimu, basi naona nikuache maana na kipindi pale form 3A, ngoja nikawafundisha wale watoto.
Sawa mwalimu, hamna shida.
Sawa mwalimu.
Wadogo. Ule mzigo ule nilikuagiza tangu asubuhi ule uko wapi? Naona mnanipa chenga chenga tu, yani mnaruka ruka, mna dang dang. Mmekuwa makangalo.
Sio mwana. Ah, ni bro, sio kama tunakuchenga mwanangu. Ni issue imetokea mwanangu. Yule teacher kule chini kule teacher, yule teacher mgeni yule, si unamjua yule teacher mgeni yule.
Ah, yule anayevaa vikoti koti fulani hivi.
Huyo huyo mwanangu ametuzingua, ametutoa mkuku mkuku mpaka kule staff mwanangu, ametutia mananili kule vichura kule mwanangu.
Da. Ko yeye ndio chanzo cha kufelisha mzigo kufika kwangu mapema.
Yaani kaufelisha ile tunachukua mzigo tu vap mwanangu, huyo hapo hivyo. Atuzingua mwanangu yani. Hatuelewi yani.
Unataka kuniambia kwamba yani mzigo umefeli kufika kwangu kwa sababu ya yule ticha makoti yule.
Yule teacher yule mazinguzi, yule tangu afike hapa alikuwa anatuzinguaga mwanangu.
Sema dogo kibakuli nyie madogo wa form 3 nyie mnafeli.
Sasa tunafeli ndugu yangu. Na sometimes leo
Afu mwisho wa siku nyinyi ndio mtakuwa makontawa hapa.
hiyo hiyo.
Ndio kibakuli. Sawa, yule ticha tutamwonyesha. Oh, oh mwanangu Mkunda.
Yo mameni leo si amasha.
Oa, njoo mwanangu chap. Yaani mzigo wangu kumbe unafeli kwa sababu wewe.
Yaani yule teacher mwanangu nilipofika pale ofisini mwanangu, aka ile anatoa leso ile. Umeona? Mara papo zaga ziko chini hapo.
Oya, mameni.
Yule ticha utakuwa malaya yule. Asikia mwanangu Mkunda. Unamkumbuka yule ticha yule makoti yule?
Ah, yule wa makoti. Ah, namkumbuka wewe.
Yule mgeni yule.
Ya, namkumbuka.
Unakumbuka tulipanga mbinu fulani afu tukazipuuzia tukasema unyama baridi tukamkaushia.
Ya, nakumbuka.
Unamkumbuka eh?
Ya.
Asa yule ticha yule kawazingua madogo hawa kina kibakuli.
Ah, madogo.
Ah, asubuhi si nimewaagiza mzigo aniletee mapema ile. Unajua zile.
Ah, ndio.
Yeye ndo chanzo cha kuufirisha kufika kwangu mpaka pindi hii. Sasa ulivyofeli akili yangu imenijia kwamba zile mbinu zote ambazo tutaka tumfanyie yule teacher yule, twende tukazi apply sasa hivi. Sasa wewe mwanangu kibakuli, komaa, sawa?
Fresh.
Kuwa kontawa. Umeelewa mwanangu? Wewe ingia class afu jioni unyama au sio?
Uhakika. Fresh mwanangu.
Afu jioni sasa msisahau ule mzigo.
Poa poa mwanangu, ingia class.
Nyama kweli.
Ile bitu tumpelekee moto, moto wa hatari sana yani. Tumshone. Si unajua? Kwa hiyo tunaanza na mbinu yetu ya upupu au tukaibe kwanza simu?
Tunaanza na zile nini? Zile simu mwanangu.
Ah, ndio.
Afu na ile mbinu zako zile si upupu manini. Afu nakujua wewe master plan.
Ya mimi masapani kinoma mwanangu.
Tengeneza mbinu zingine za moto tumpelekee moto. Yaani ule tumshone, yani
Tunamshona.
Sasa hivi inavyoonekana hivi maticha wako kwenye kipindi.
Ah, ndio.
Umeona? Kwa hiyo staff iko empty.
Emte kabisa ndio.
Kwa sasa hivi chapo tunaenda kwenye meza yake pale. Tunaiba zile.
Tunabeba zile simu.
Afu tunampelekea yule nani?
Ah, fundi nani yule?
Yule fundi lama wewe twenzao mwanangu.
Ah, tuzetu mwanangu.
Ah, mwanangu.
Utaeleza mshahara hizi.
Ndo tarehe zenyewe, lakini naona mambo yanachelewa.
Sasa kuna mpaka sasa hivi mzigo hujaingia, siku hizi wanazingua sana.
Ah, twaweza, maisha yameshakuwa magumu, kila kitu kinabadilika siku hizi.
Sasa unataka tuishije?
Tuvumilie tu ndugu yangu, hakuna ni kuvumilia tu. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli.
Kweli mambo ni complicated sana.
Ah,
Za saizi walimu.
Salama.
salama za kwako?
Da safi, si unajua na kipindi hapo nimeingia mwe darasani yenyewe chaki sijakuta kwa ngoja niwe kipindi mara moja.
Na haya, kazi njema.
Sawa, hamna shida. Namuona mwalimu.
Mwalimu yule ndo yule.
Sina mwalimu mgeni huyo. Nasikia taarifa zake za chini chini kwamba anatongoza mtoto wa kike hapa shuleni.
Ah, utakuwa muonea wivu bwana mwalimu wa watu.
Mwalimu wa nidhamu ndo kaniambia.
Hizo taarifa zimefika ofisi ya nidhamu, umesikia za chini chini?
Zipo ofisi ya nidhamu.
Sasa mbona mwalimu wa watu mpole? Kwanza angalia uvaaji wake.
Madam,
Anavaa kwa nidhamu, anafundisha kazini kwenyewe anafika kwa wakati. Mimi mwenyewe nikifika kazini nimemkuta.
ndani yaye sijui. Labda tuone.
Ah. Afu wewe umetoka juzi tu kusahisha mitihani, hizo taarifa kakupa nani?
Ndio, lakini nikwambia ofisi ya nidhamu zipo.
Mnamuonea wivu bwana mwalimu mgeni. Mbona anafanya kazi kwa bidii? Ah.
Madam, ngoja tuone.
Madam, nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo yanaendelea hapa shuleni hayapo sawa kabisa.
Mambo gani?
Kuna huyu mwalimu mgeni huyu, mienendo yake hapa shuleni haipo sawa kabisa.
Mwalimu mgeni, mienendo. Kwani amefanya nini tena?
Kuna mazingira yanamkuta ni mazingira ya kutatanisha. Kwa mfano ile juzi ile, kuna sehemu niliwaona na mwanafunzi, na kwa mazingira niliyowakuta nayo inaonyesha kabisa kuna kitu kinaendelea kati yao.
Mwanafunzi gani? Unaweza ukanitajia?
Ni mweupe hivi mrefu afu mwembamba.
Yaani mwalimu, kama ungeweza kunitajia labda jina, ningekaa naye mimi nikamuonya au nikamkanya au ningemchunguza na mimi ili nijue ukweli. Ila ukiniambia hivyo mrefu si mwembamba, wapo wengi.
Yule mwanafunzi nahisi anasoma kidato cha 4.
Sawa, yaani unajua wasichana wanaosoma kidato cha nne ni wengi. Yaani jina lake tu, yaani ukinitajia mimi jina lake ili nijue na mimi nakusaidiaje.
Mwalimu, unajua hili swala bado nazidi kulifuatilia. Alafu kwa muda huu nahisi nina kipindi, kwa hiyo tutaongea muda mwingine.
Ila mwalimu ungenitajia tu jina.
Tutaongea madam, wewe usiwaze.
Ila wow. Kwa hiyo ndo mrembo wa shule. Hmm? Cheupe mwenyewe, si ndio? Ndo nataka ubebe walimu wote. Eh? Usinitumbulie macho, naongea na wewe. Kilichokufanya ni wewe, sijui unaongelewa huku huyu mwalimu sijui kafanya nini nini. Hujui kilichokuleta hapa shule? Muone zile pua. Unanishangaa nini? Kujifanya mstaarabu kumbe hamna kitu chochote. Yaani mnamfanya mwalimu wa watu sasa hivi kawa topic huko ofisini. Kila mwalimu, kila mwalimu. Mnamfanya mwalimu wa watu aonekane ana tabia za ajabu, kumbe ni nyewe wanafunzi. Si ndio? Eh? Wewe nakuuliza, naongea na wewe. Muone kule. Ha! Yaani una aibu wewe. Kumbe hujafunzwa huko kwenu eh? Mbona si hatukuwa hivi? Nyie mna shida gani? Au hiyo form 4 ndio inawafanya mjione mmeshakuwa watu wazima, si ndio?
Lakini mwalimu, mimi sijafanya hivyo. Isitoshe mimi hayo mambo unaniambia siwezi nikafanya. Unanionea.
Sio wewe?
No.
Nani hapa ni mrefu mweupe mwembamba? Si wewe? Au kuna mrefu mweupe mwembamba mwingine?
Mbona tupo tu weupe warefu?
Mpo weupe warefu wa kina nani? Mimi mbona siwajui? Eh?
Mwalimu, lakini unaimzania wenda akawa sie.
Sasa unaitwa nani?
Sama.
Sama. Mbona kama unaitwa Sama ndo kama usamarize walimu wote, si ndio? Hmm? Yaani wewe mtoto wewe. Mtoto unaonekana mstaarabu. Jitunze. Jitunze. Nani alikwambia sijui mwalimu atakuoa? Nani? Ushasikia mwalimu anamuoa mwanafunzi wake? Umewahi? Jitunze, usiwe unahangaika hangaika. Ha! Muone kulele sura unalia nini? Kinachokuuliza wewe nini? Kinachokuuliza nini kwamba unaonewa? Haujafanya. Kwamba mimi nitoke huko niache wanafunzi wote nije kukusingizia wewe?
Muhuni kule. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sishindwi kukufalisha, sishindwi kukufukuzisha shule. Sasa kama unajipenda, kaa mbali na Mwalimu Raji. Kaa mbali kabisa. Wewe nitumbulie tu mimacho, nione hivi hivi. Oho, potea kwanza. Toka. Pumbavu, miguu ile kama tangawizi. Shenzi. Yaani ya matoto haya.